Hello, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye siku ya leo tukaendelea kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo neno letu linaenda kutoka katika kitabu cha Luka 11:24. Luka 11:24. Pepo mchafu anapomtoka mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumbani nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, akaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno hili uliloliandaa ili kwa maisha yetu. Naomba likafungue mtu, likabariki mtu, likaweze Jehova Jireh ukaweze kutufundisha ili tukaweze kujua. Tunaomba Roho wako Mtakatifu mwenye kufundisha, mwenye kuelekeza na mwenye kutuongoza akazidi Jehova Jireh kutufundisha. Bila wewe hatuwezi, bila wewe tutashindwa. Tumie tu kama chombo ili wewe ukaweze kuzungumza mahali hapa. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunaambiwa pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji. Pepo mchafu anapomtoka mtu. Kwa hivyo pepo hukaa kwa maji, pepo hukaa mahali palipo na rutuba nzuri. Na anapotoka mtu hupita nchi kavu, mahali ambapo hapana maji, mahali ambapo ni kukavu na hawezi akastahimili bila maji. So akitafuta mahali pa kupumzika, yeye hutafuta mahali pazuri, mahali ambapo anaweza akapumzika, anaweza relax ili aendelee na kazi zake. Sasa tunaambiwa asipoona husema. Kwa hivyo asipoona huyu pepo husema ndani ya moyo wake, huzungumza mwenyewe na kusema nitarudi nyumba yangu niliyotoka. So kuna mahali huwa ametoka na hapo anazunguka zunguka mahali ambapo hapana maji, na akiona hakuna mahali hurudi mahali alitoka, hurudi mahali alitoka. Hata afikapo akaiona imefagiliwa na kupambwa. Kwa hivyo yeye akirudi kwa nyumba yake mahali alikuwa ametoka, unajua alitolewa. Sasa alitolewa by force na mtu mwingine. Sasa mwenye nyumba hakumtoa, ni yeye ndo alitolewa na mtu mwingine. Sasa akazunguka zunguka hakupata mahali penye maji. Sasa tunaambiwa afikapo akaiona imefagiliwa, imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba. Kwa hivyo akifika kwenye ile nyumba yake yenye alikuwa ametolewa, ndo anakuta imefagiliwa vizuri, imepambwa, anaichungulia, anajua iko sawa. Haingii hapo, hajaingia bado, hajaingia. Sasa yeye amefanya tu kuiangalia, akaona imepambwa, imefagiliwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba. Yeye hata anafanya kuchungulia na akiona hapa mambo ni mazuri, pamefagiliwa, ni kusafi, kumepambwa pambwa maua, huwa anaenda anachukua wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye huenda akachukua wengine saba waovu kuliko yeye mwenyewe, akaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Hali yake ya mwisho huwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu mwanzoni alikuwa na mmoja tu, mmoja ndio alikuwa na mcontrol. Sasa yule mmoja akachokozwa na akatolewa na mtu, na alipotolewa huyo alipozunguka zunguka hakupata mahali pa kupumzika, hakupata mahali pa kukaa, ikabidi harudi mahali alikuwa ametoka. Na alipofika amepata nyumba imefagiliwa, nyumba imepambwa maua, imepambwa mambo mazuri mazuri. Huenda akachukua wengine saba waovu kuliko yeye. So yeye alikuwa tu ni mfano, yeye anachukuaga wale waovu, wale wabaya, wale wabaya zaidi, wale makonki, wale wakubwa wakubwa. Yeye ndio huwa anawachukua hao, anakuja wanaingia sasa. Sasa wakiingia wanakuwa nane. Sasa ile hali yako ya kwanza inakuwa mbaya kuliko hii, kuliko ile ya kwanza. Kwa hivyo unakuwa kama ulikuwa unakunywa kachupa kamoja, unaanza kukunywa chupa nne, chupa tano, chupa 10, kreti, juu hali imekuwa mbaya. Ulikuwa unavuta kasigara kamoja, unaanza kuvuta paketi mzima. Ulikuwa unadanganywa kidogo, unaanza sasa kudanganya ile konki. Ulikuwa mbaya zaidi, ulikuwa mbaya tu kiasi, unakuja kuwa mbaya kupita kiasi. Kwa hivyo inatufundisha nini? Unapoombewa ama unapompokea Yesu Kristo, unapookoka, jifunze kufuatilia mafunzo. Maanake umeombewa na mwenye alikuwa ndani yako, maybe umeombewa kitu fulani kikatoka kwenye maisha yako, ambao adui alikuwa amekieka, ambayo adui alikuwa anakutesa. Ulikuwa na hali ambayo ilikuwa inakusumbua, hali ambayo ilikuwa unatamani itoke, na umeenda kwa watumishi wa Mungu, umeombewa na ile hali imetoka. Zingatia sana mafundisho, zingatia sana neno la Mungu, zingatia sana ili ule pepo anapozunguka, hata anaporudi, anakuta ushapanda cheo, anakuta nyumba yake iko na mambo mengine, iko na mtu mwingine. Lakini unapopata maombezi na ufuatilie neno la Mungu, maana Mungu anasema yeye ndio neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu. Sasa unapojifunza neno lake, unapofuatilia neno lake, unajenga ile uhusiano wako zaidi na Mungu. Na hata pepo anaporudi, anakuta ile nyumba ishapata mtu mwingine, ile nyumba ishatawaliwa. Lakini anaporudi, anakuta ile nyumba imefagiliwa, anakuta ile nyumba imepambwa. Kama ilikuwa anakuta nyumba umeiweka vitu zingine, umeiweka kama ulikuwa muongo, umeongezea na chuki, umeongezea na hasira, umeongezea na wivu, umeongezea na uchawi, umeongezea na vitu zingine, umepamba ni mapambo ya uovu, mapambo ambayo ni machafu mbele za Mungu. Na shetani akiona hivyo, anaona nyumba yake imepambwa vitu zake, imewekwa vitu zake, imewekwa umaridadi wake. Hakuna mtu anayetawala ile nyumba, haujatafuta mtu wa kukaa kwa ile nyumba. Kwa hivyo unapopata maombezi, unapopata mafundisho, unapookoka, unapompokea Yesu, hebu jitazame maisha yako ili usije ukaanza kujutia, ukasema hata afadhali nisingeombewa, afadhali hata nisingeokoka. Maana watu wengi wanaokoka lakini hawafuatilii mafundisho, wanazingatia maombi peke yake, wanataka kuombewa tu, wanataka kuwekelewa mkono, lakini hiyo haiwezi ikatusaidia, haiwezi ikatufikisha mahali. Angalia sana uweze kupata neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, neno likae ndani yako kwa wingi, ujue neno la Mungu zaidi hata kuliko maombi. Uwe unaweza kumshinda shetani kwa neno la Mungu, uwe unaweza ukampinga shetani kwa neno la Mungu. Maana ukiwa na lile neno la Mungu unaweza mwambia shetani na akaweza kuondoka. Tukiangalia Yesu alipokuwa anajaribiwa, alikuwa anajaribiwa kupitia neno la Mungu. Naye Yesu alikuwa ameishika neno la Mungu. Ndio maana alipokuwa anajaribiwa, alikuwa anamwambia, ewe shetani, imeandikwa. Kwa hivyo shetani alitafuta mbinu, akakuta pale hakuna nafasi yake, akapata ile nyumba ishamilikiwa na mtu mwingine. Kwa hivyo wewe unaposimama na neno la Mungu, tazama neno la Mungu liwe ndani ya moyo wako zaidi, ili pepo anapozunguka zunguka, anakuta nyumba imeshatawaliwa na mwingine, anakuta Yesu Kristo amekaa kwenye nyumba ile, anatawala ile nyumba, unafuatilia mafundisho, unafuatilia ibada, unakuwa mtu wa kusikiza mambo ya Mungu tu. Usiwe mtu umeokoka lakini bado unasikiza mambo ya dunia, unaangalia vitu ambavyo hata havikupendezi. Ile mawazo yako unaiweka kwa hizi vitu ambazo hazifurahishi Mungu. Angalia vitu ambazo zinamfurahisha Mungu. Jiangalia mahubiri, angalia nyimbo zenye unaimba, hebu ziangalie ni nyimbo zinazomtukuza nani, ili Ili shetani pepo anapozunguka zunguka asikute umeweka mziki wa kidunia, umeweka vitu ambavyo ni vya kidunia. Hiyo ndio inaitwa kusafisha nyumba, ambayo umepamba mapambo ambayo ni ya kwake, anakuta nyumba imepambwa. Kwa hivyo ukipata wokovu, kama unamjua umempokea Yesu Kristo, angalia matendo yake. Usije ukasema umempokea Yesu Kristo na bado mashaka yanakuandama na bado hali inakuwa mbaya zaidi. Unaona maisha imekuwa mabaya zaidi, unaanza kusema hata afadhali nisingeokoka, afadhali ningekaa tu duniani. Unaona kuokoka kama ambaye ni mzigo. Hapana, uko na mambo ambayo si ya kwako. Pepo alizunguka na akarudi, na akaja akachukua wengine saba na wakakuwa nane, na hali yako ikakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Ule ulipompokea Yesu au kubadilisha kila kitu. Unafaa ubadilishe kila kitu ili hata anaporudi anakuta nyumba iko na mtu na imetawaliwa na mtu mwingine. Na Mungu atawabariki mnapozingatia neno hilo na mnapozidi kujifunza neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu, tuelimishane neno la Mungu. Subscribe kwa hii channel, like kwa hii channel ili tuweze kufundishana neno la Mungu, ili tuweze kuhimizana na tuweze kujulishana. Alafu unaenda hapo kwa comment section, unaandika, je, unaona hapa tufanye nini? Unasema tunaendelea kujifunza. Hata wewe unatoa hoja, unatoa maoni ili tuweze kujifunza zaidi. Huenda ikawa uko na neno ambalo lingejenga mtu, unaliandika hapo kwa comment. Unasema neno fulani, kila mtu asome neno fulani ili tuzidi kujengana, ili tuzidi kuelimishana. Na Mungu wa mbinguni atazidi kutuinua na atazidi kutubariki. Maana alisema kama tunampenda tutalishika neno lake. Na ndio maana akamwambia Yoshua, maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwake, ayatafakari usiku na mchana. Na ndio maana hata saa hii anatuambia neno lake tulitafakari usiku na mchana, tulitafakari kila wakati ili tuweze kuenenda kulingana na mapenzi yake. Na Mungu wa mbinguni atawabariki na Mungu wa mbinguni atawainua. Tuendelee kuhimizana, tuendelee kufundishana, tuendelee kujengana kiroho, na hata Mungu atatukumbuka wakati wa dhiki yetu. Mungu awabariki sana na Mungu wa mbinguni asiwapungukie na asiwaache. Endelea kusubscribe, endelea kushare kwa marafiki ili tuzidi kufundishana, ili tuzidi kuelimishana, na Mungu atawabariki sana. Shalom.
Please don't forget to subscribe and share to your friends and family. Is Fini. Thanks for watching.